Kwanza na mkutano wa pamoja kwa maana bilateral kati ya Misri na Tanzania, mahususi kwenye maeneo ya biashara na uwekezaji katika nchi hizi mbili. Moja, tumejadiliana na waziri wa usafirishaji wa Misri na mawaziri wengine ambao wamekutana nao katika msafara huo pamoja na balozi wao wa Misri hapa nchini na kuona maeneo ambayo tunaweza kuendelea kufanya nao biashara kwa maana ya kuvutia uwekezaji, na mahususi tumeangalia maeneo ya uongezaji thamani katika sekta ya kilimo, madini, lakini pia hata katika utalii. Kwenye sekta ya kilimo tumeangalia maeneo ya kuongeza thamani mazao ya kilimo, lakini pia uwekezaji wa viwanda vya mbolea hapa nchini ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ukuzaji kilimo. Na baadhi ya makampuni na wawekezaji ambao tumeongea nao ni pamoja na Polyserve ambao wanaanza kwanza kwa sasa kuweka kiwanda kidogo cha kuchanganya mbolea, blending, lakini baadaye lengo kubwa ni kutumia gesi yetu ya kule Kilwa au Mtwara ili waweze kuzalisha mbolea ya kemikali na kuweza kutosheleza soko la ndani, lakini pia kuuza nje. Lakini pia tumeongelea habari ya uwekezaji kwenye eneo la sukari. Wote tunaona sasa hivi tuna changamoto ya sukari hapa nchini. Kwa hiyo wenzetu wameshaendelea sana pamoja na kutumia miwa, lakini pia na malighafi nyingine, kwa maana mazao mengine ambayo yanaweza kutoa sukari kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Sisi kama Tanzania tunaingiza bidhaa nyingi sana kutoka Misri, na hasa mbolea, sukari za viwandani na vifaa mbalimbali vya kielektroniki na vya umeme. Lakini pia tumekuwa na kongamano hili la uwekezaji. Kongamano hili la uwekezaji ambalo linawakutanisha wafanyibiashara sasa waliokuja na msafara huu wa waziri wa usafirishaji. Wafanyibiashara hawa kama nilivyosema, mojawapo ni wawekezaji ambao wanaenda kuwekeza katika viwanda vya mbolea, wanataka kuwekeza katika viwanda vya mbolea, kampuni moja Polyserve, lakini pia na maeneo mengine. Sasa tunadhani ni muktadha mzuri sana kwa sababu na wao wanataka kuona wanakuwa na wabia wafanyabiashara wa Tanzania, tunasema B2B, kwamba wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Misri waongee pamoja, waone namna ya kushirikiana katika uwekezaji na ufanyaji biashara. Na mimi kama naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tungependa sana sasa tuone wafanyabiashara hawa wa Misri sio tu wanaleta bidhaa kutoka Misri, ila wawekeze hapa, waweze kuzalisha hapa Tanzania. Na ndio nimesema hivyo viwanda vya umeme, unajua sasa hivi wengine El Sawed tayari wameshaanza kuwekeza kujenga hapa, tumeona hicho cha mbolea, lakini pia hata kwenye uzalishaji wa bidhaa kama hizo za sukari zifanyike hapa nchini badala ya kuchukua bidhaa kutoka Misri kuja kutuuzia hapa nchini. Lakini moja ya maeneo ambayo tumeongea vizuri sana ni kuona namna gani sasa tupunguze urari wa biashara, kwamba sisi tunaingiza zaidi kutoka Misri badala ya vile tunavyouza. Yani tunasema ile trade balance, kwamba tuone na sisi sasa tunaongeza mauzo yetu nje, na hili litawezekana kama tukiwa na wawekezaji hao hapa nchini. Lakini eneo mojawapo ambalo wamelipenda sana katika kongamano hili la uwekezaji na ufanyaji biashara ni kuona namna gani tunatumia sasa ndege yetu ya mizigo ambayo tunayo. Na hili tuseme kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii imeanza kuvutia wafanyabiashara wengi kwamba Tanzania tuna ndege ya mizigo ambayo si tu itatuingizia mapato, lakini pia inaongeza sasa mashirikiano. Kwa hiyo wangeomba sana na wao wapate nafasi. Na nichukue nafasi hii kwa wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi kuona namna gani tunatumia fursa hii si tu kujitangaza, lakini pia kutumia fursa ya kibiashara tuweze kuchukua mizigo mingi kutoka Tanzania kupeleka Misri, lakini pia watumie ndege hiyo kuchukua mizigo kutoka Misri kuleta Tanzania na maeneo mengine ya Afrika ili kukuza mashirikiano na ufanyaji biashara katika eneo hili la biashara la Afrika CFTA. Maanake ni nini? Tunasema tuone namna gani tunaenda kufanya vizuri zaidi biashara kati yetu sisi wa Afrika badala ya kufanya kwa urahisi sana kwenda nje ya Afrika. Na hili ndio maana Mheshimiwa Rais ameona kwamba ataongeza ndege nyingine ya mizigo, na hili wenzetu wa Misri wamelipenda na wao tayari kushirikiana ili kuhakikisha tunaboresha ufanyaji biashara katika nchi za Afrika.
Leo hapa tunawakutanisha wawekezaji kutoka nchini Misri pamoja na wawekezaji wa Tanzania. Lengo ikiwa ni kuwaonyesha wote wawili fursa za uwekezaji ambazo ziko nchini na kuwahamasisha kushirikiana ili kuweza kufanya uwekezaji pamoja. Na miaka ya karibuni Misri imekuwa ni nchi moja ambayo uwekezaji wake nchini unaongezeka kwa kasi kubwa, na hii ni kufuatia ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Misri mwaka 2021. Baada ya ziara yake, Mheshimiwa Rais alivutia kampuni za kutoka Misri ikiwemo kampuni ya Elsewedy ambayo sasa hivi ni wazalishaji wakubwa sana wa bidhaa za umeme ikiwemo transformer, nyaya pamoja na bidhaa za namna hiyo. Na sasa hivi ujumbe wao pia uko nchini kwa ajili ya kuangalia fursa nyinginezo. Na sisi kama kituo cha uwekezaji, jukumu letu ni kuwapa fursa wa Tanzania. Kwa tumewaita wawekezaji wa Kitanzania, wafanyabiashara wa Kitanzania ili kuwakutanisha na wenzao kutoka Misri ili waweze kushirikiana na kufanya uwekezaji kwa pamoja. Kwa sasa tuna makampuni 10 kutoka Egypt, lakini pia tumewaalika takriban makampuni 50 kutoka Tanzania, kutoka sekta mbalimbali zikiwemo sekta za bidhaa za majumbani, lakini sekta ya madawa, kwa sababu pia kuna wawekezaji kwenye sekta ya madawa kutoka kwenye ujumbe wa Misri, sekta ya ujenzi, miundombinu, pamoja na viwanda, pamoja na kilimo. Kwa sekta hizi zote tunategemea kwamba tutaziunganisha pamoja na wawekezaji wa Tanzania ili waweze kushirikiana kwa pamoja, waweze kuwekeza kwa pamoja. Fursa nchini Misri ni nyingi. Moja, kupeleka bidhaa za kilimo. Kama tunavyofahamu, Misri ni nchi ya jangwa ambayo inategemea maji ya mto Nile peke yake, ambao mto huo unaanzia hapa nchini kwetu kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wakulima wa Tanzania kuweza kuzalisha na kuuza bidhaa nchini Misri. Lakini pia kuna fursa ya bidhaa za viwanda, na wenzetu ambao wako kwenye sekta ya utalii pia na kwenyewe ni fursa kubwa. Misri ni moja ya nchi ambayo inapata watalii wengi kwa mwaka takriban milioni 16. Na sisi pia tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao, ikiwemo kuwavuta watalii kutoka nchini Misri kuja nchini Tanzania. Lakini pia kuna fursa ya Watanzania kushirikiana na makampuni ya Misri kwenye sekta ya madawa. Wenzetu wa Misri na wenyewe wamepiga hatua sana, wana viwanda zaidi ya 100 vya madawa. Kwa hiyo ni fursa ya kufanya biashara, kununua na kuuza kutoka huko, lakini pia kuwashawishi wao kuja kuweka viwanda nchini kwetu ili waweze kuanzisha na kuzalisha hapa nchini. Kwa wito kwa Watanzania wote kwamba mazingira ya uwekezaji chini ya serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yameboreshwa sana. Uwezekano wa Mtanzania kunufaika na vivutio vinavyomsaidia kuwekeza ni mkubwa sana, lakini pia ajira pamoja na mashirikiano mbalimbali ambayo yanawasaidia Watanzania kuwekeza na kujikwamua kiuchumi, huu ndio wakati wake. Kwa hiyo ni kuombe wewe Mtanzania uende kwenye ofisi za kituo cha uwekezaji zilizoko karibu na wewe, lakini pia nenda kwenye ofisi ya halmashauri, ofisi ya mkoa ambayo inahusika na masuala ya biashara na uwekezaji, ili uweze kupata taarifa na fursa za masuala ya uwekezaji ambayo yanatokea katika eneo lako. Usiishi kwa historia, kwa hiyo jitume, nyanyuka, nenda, uliza, na kuuliza ni haki yako, na sisi kama kituo cha uwekezaji tuko hapa kama sehemu ya serikali ili kukuwezesha wewe kiuchumi na kuhakikisha kwamba unawekeza na kujitafutia riziki. Kwa hiyo fursa hizi zipo, fursa za mashirikiano baina ya Watanzania na wageni, na nikuombe Mtanzania yeyote popote uliko uweze kuzifuatilia, kuulizia ili uweze kunufaika nazo.